Yes, bwana, ni siku na wakati mwingine tena tunakutana hapa Bentv Media kwa ajili ya kukupa habari mbalimbali, updates mbalimbali, nini ambacho kimeandikwa mitandaoni, nini ambacho kimehappens katika mitandao ya kijamii hususa kwenye nyanja za kimichezo pamoja na kiburudani. Ukiniona mimi hapa basi unajua kabisa nipo kwa ajili ya kuweza kukupatia kile ambacho unastahili kuweza kukipata. Bwana, jana tulifahamu kuna mchezo uliweza kuchezwa kati ya Pamba Jiji wakiweza kuwakaribisha Dar es Salaam Young Africa na Yanga kuweza kuibuka na ushindi mnono kabisa wa magoli 3 na kuweza kuondoka na alama 3 akiwa ni ugenini. Sasa unafahamu trendings mbalimbali ambacho kinachoendelea hivi katika soka ni namna ambavyo Pamba Jiji wao waliwezaje kuwazuia Simba Sports Club, lakini wameshindwa kuwazuia Yanga. Hayo ni maswali na mjadala mkubwa sana ambao umeweza kuhusika kwa siku ya leo, lakini na chuma cha Mjerumani hapa AMBOKILE amefafanua zaidi, ameeleza zaidi nini ambacho pengine wachambuzi au wadau mbalimbali ambao wao waliweza kutoa comments kwenye hili swala ambalo linaloendelea. Kwa nini Pamba Jiji waliweza kuwazuia Simba wasiondoke na alama 3, lakini kwa Yanga imekuwa rahisi mno mno mno. Lakini pia tunafahamu swala zima la Okello. Okello ni mchezaji wa kigeni ambaye alisajiliwa katika dirisha dogo kwenye klabu ya Yanga na akwanza vizuri mwanzoni. So baadhi ya wachambuzi na wadau wa soka mbalimbali walianza kama vile kumkejeli, kusema kwamba katika sajili hii Engineer Hersi Said ni kama vile amesajili usajili wa kubahatisha, lakini hivi sasa tunaanza kuona kwamba taratibu wanaanza kuingia kwenye mfumo baadhi ya watu na wachambuzi pia kuanza kukubali uwezo wa Okello kwamba ni mchezaji bora na Yanga wamepatia pia kuweza kumsajili katika dirisha dogo au ingizo jipya katika dirisha dogo. So sasa hivi mjadala mkubwa ni kwa nini Pamba Jiji waliweza kuwazuia Simba Sports Club kushindwa kuondoka na alama 3, imekuwaje kwa Yanga kuweza kuondoka na alama 3 na magoli 3? Hayo ni maswali mengi sana ambayo nimekutana nayo na nikasema bwana, hebu kwanza tushare hapa. Wewe unafikiri ni kwa nini kimetokea hivi? Pamba walikuwa bora walipocheza na Simba, Pamba wamekuwa dhaifu sana walipocheza na Yanga, au Yanga walikuwa ni bora sana kuliko Simba walipoweza kuondoka na alama 3? Hayo ni maswali na mjadala mkubwa sana. Sasa hebu tupate nafasi ya kumsikiliza Chuma cha Mjerumani nini amekizungumza, lakini swala zima la Damaro bado limekuwa kizungumkuti mkubwa sana mara baada tu ya press ya Simba kueleza kwamba kuna wachezaji wa Simba ambao walipeleka maombi ya kuomba uraia lakini imeshindikana. Iweje kwa Yanga imekuwa rahisi sana? Lakini tunafahamu hili sakata limekuwa ni kubwa sana. Kuomba kwa uraia kwa Damaro ilianza kwa Singida, lakini Yanga yeye alimsajili Damaro, lakini imeonekana kama kuna kitu hakijakaa sawa, ni kutokana na ukaribu wa Singida pamoja na Yanga. Kwa hiyo shauri la Simba inaonekana au inasemekana huenda wakaenda kasi kwa ajili ya kupata haki zaidi. Kwa hiyo kwenye hili hapa, hebu tupate nafasi ya kumsikiliza Chuma cha Mjerumani AMBOKILE baada ya mchezo wa jana kati ya Pamba dhidi ya Yanga, ambapo maswali na majibu tutaenda kuyapata hapa hapa. Nini ambacho kinachoendelea? Pamba kuwazuia Simba ulikuwa ni mpango mkakati. Pamba kuwa rahisi mbele ya Yanga pia ulikuwa ni mpango mkakati au ni mpira tu? Huyu hapa ni Chuma cha Mjerumani.
Jana nilikuwa niko Mwanza kwa kina Mohamed Damaro na kulikuwa kuna mechi ya ligi kuu ya TP Lindanda Pamba dhidi ya kikosi ya wananchi Young Africans. Ile mechi ilimalizika 3-0. Mjadala ukawa ni mkubwa sana. Kwa nini Pamba imefungwa na Yanga? Pamba imefungwa na Yanga kwa sababu cha kwanza, Damaro Mwanza ni nyumbani kwao na alicheza kwa kiwango kikubwa sana. Cha pili ni kwamba Pamba ilikutana timu bora kuliko timu zote ligi kuu soka Tanzania bara, ni Young Africans. Pamba mzigo ulikuwa ni mzito, Pamba ilielemewa, Pamba ilizidiwa. Sasa wakati mechi imemalizika, nilikuwa niko pamoja na mwandamizi katika tasnia ya habari na moja kati ya wanamichezo bora kabisa, wafuatiliaji nguli kabisa, kocha mchezaji Maulid Baraka wa Kitenge. Tukawa tunaulizana pale, bwana, hivi Wachambuzi vipi bwana, wachambuzi kusema kwamba Pamba, kwa nini Pamba hii na ya Simba tofauti? Lakini majibu ambayo tuliyapata ni kwamba Pamba ilikutana na kontena zito kwelikweli. Pamba ilikutana na Yanga ambayo ni bora kuliko timu zote ligi kuu soka Tanzania. Ukibisha Yanga sio timu bora, naomba takwimu, sio hisia. Yanga inaongoza kwa magoli, Yanga inaongoza katika kila kitu. Kwa hiyo Pamba ilikuwa ni halali yake kuweza kufungwa. Tofauti na vile ambavyo mechi ambayo ilicheza na Simba, yaani Pamba iliona Simba ni saizi yake, ikaja kichwa kichwa kwa Yanga, ikapasuka miguu ya bajaji bwana. Kwa hiyo majibu ambayo tulitoka nayo pale mara baada ya kuwaza na kuwazua, nilikuwa na kocha mchezaji Maulid Kitenge, ni kwamba Pamba ilikutana na kontena zito, na uzuri mjomba wake Mohamed Damaro alikuwepo uwanjani pale na anawasalimia sana, anawasalimia sana. Sasa mechi ya JKT na Yanga mlishangaa hivi hivi, mtu akala za kutosha KMC. Kwa in short ni kwamba Pamba ilikutana kitu kizito na timu bora ligi kuu soka Tanzania bara. Mjomba wake Mohamed Damaro anawasalimia sana, yuko Rock City Mwanza pale pembeni tu mwa uwanja ule wa CCM Kirumba, tulikuwa naye jana pale, anawasalimia sana.